Hii nataka niwakere na wakeraji, sikiliza hapa. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Ai, Mungu atusaidie. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Unasikia sauti ya Mungu? Sio hii neno unaofundisha wewe mwenyewe ukikaa peke yako unasikia sauti ya Mungu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, alafu anasemaje? Nami nawajua. Kondoo huisikia sauti ya mchungaji wake. So Mungu anauliza, wale wa kwangu wanasikia sauti yangu? Kama huisikia sauti ya Mungu mpaka leo, mpaka leo husikii sauti ya Mungu, hujui kutofautisha kati ya sauti ya wanadamu, kati ya mawazo yako na sauti ya Mungu. Anasema nami nawajua, maana yake hujulikana na Mungu. So unaweza ukawa unaenda kanisani, unaweza ukawa unaenda kwa lugha rapapapapa, shente bebe bebe, moro boro moro si nini nini, lakini kumbe kama hauisikii sauti ya Mungu hakutambui. Bana, si hapa kana natunga, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. So unaisikia sauti ya Mungu, anakueleza nini kwenye biashara yako? Fanya alichokueleza. Amekueleza nini kwenye kazi yako? Fanya alichokueleza. Amekueleza nini kwenye ndoa yako? Fanya alichokueleza. Amekueleza nini kwenye huduma yako? Fanya alichokueleza. Ukifanya alichokueleza, hii neno nami nawajua haimaanishi kwamba eti ukisema tu naisikia sauti ya Mungu anakujua. Alichokuambia ukikifanya anakujua kwamba umenisikia sawa sawa. Dada, nakupenda, nataka nikuoe. Mungu anakuambia huyo siye. Ukisema hivi, kaka nakushukuru sana kwa upendo wako, mimi siko tayari. Pale ndio Mungu anakujua kwamba aha, nimemkatalia, asimkubalie na amenisikia na amemkataa. Huyo ananifuata. So na mimi namjua kwa sababu amesikia sauti yangu. So kama unafanya mavitu yako na usikii sauti ya Mungu na unakwama mara nyingi, ni kwa sababu umetumia akili zako. Mungu hakujui. Na kama Mungu hakujui, maana yake wewe sio kondoo wake. Kwa sababu kondoo huisikia sauti ya nani? Ya mchungaji wake, na wanamfuata. Na anasema hivi kwenye 28, nami nawapa uzima wa milele. So uzima wa milele unapewa. Uzima wa milele hatuingii. Juzi nilikuwa naongea na dada moja na ananiambia, Prophet, tumeambiwa tarehe 22 Yesu anarudi, sijui tarehe 23, sijui Yesu anarudi, kwa tuende mbinguni. Nikamwambia, hey, kumbe unasubiri kwenda mbinguni? Sisi tuko mbinguni tayari. Tunaishi mbinguni tayari. Nikagundua kumbe kuna watu bado wako duniani. Imagine. Sisi hapa ni wapitaji, lakini tuko zetu mbinguni muda. Muda. Waebrania 12 soma pale. Yaani kama uko duniani ana mimi nakusubiri Bwana uje twende wote. Sorry. Sisi tuko tayari mbinguni muda huu tunavyoongea. We are in heaven already. Ni miili ndio iko hapa, lakini sisi asili ya Mungu hatuko duniani hapa. Waebrania 12:22 nasema hivi, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni. Ukisikia nikisema Zion, ndio hii Sayuni. Zion ni Kiingereza, Sayuni ndio Kiswahili chake. Malisa, kwa mara ya kwanza nadhani leo ndo najua tukisema Zion tunamaanisha nini? Uko kwa Baba. Amen. Anasemaje? Bali ninyi mmeufikiria mlima wa Sayuni. Maana yake tuko Zion tayari. Tuko Zion tayari mzee. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu ya mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Tumeufikiria. Hivi amesema tutaufikiria au tumeufikiria? So we are already there. Tunaishi huko. Na ndio maana wewe unayosikia mdunia hayasikii. Si kuelewesheje uelewe? Amen. Kwa nini umekaa sehemu tu peke yako hivi? Yaani una ile tunaanza tu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu. Alafu baada ya muda unashangaa tu you are transformed. Unaanza na mambo ya Rabons, Kelvrand, Legrade. Hizi zinaongelekewa wapi? Nadhani hapa. There is no any school that teaches this language. It is coming from Zion. Amen. Biblia inasema yeye ananena kwa lugha hasemi na watu, anasema na Mungu. So unaongeaje na Mungu? I'm there. Ni mwili ndio unauona hapa, lakini mimi I'm there already. So sisubiri Yesu aje ndio twende mbinguni. No, nasubiri Yesu aje nibadilishwe. Nitoke kwenye mwili niingie huko ambako niko siku zote. Toka nimempokea Bwana Yesu na amenipa uzima milele huko ndani yangu. So the eternal life is in me already. Zoe iko ndani yangu. Lakini nasubiri wakati ufike nibadilishwe, mwili uwe transformed, nizaliwe kwa namna nyingine tena. So huu mwili hautauona. Kule ambako tunakuwepo siku zote ndio huko ambako tunaenda kuishi milele sasa. Hai. So kama unasubiria eti Yesu aje niende mbinguni, unataka kwenda mbingu gani? Mbingu gani unataka kwenda? We are already there. Tuko huko tayari. Biblia inasema nilipo mimi na ninyi. Sasa tuko hapo tayari muda tu. Tumefikiria mji wa Mungu tayari muda. Na ndio maana hatuwezi kutukana, hatuwezi kuwa na chuki, hatuwezi kuroga, hatuwezi kufanya madhambi, kwa sababu where we are coming from, we don't do those things. Hatuko hapa sisi.
So na ndio maana magonjwa kwetu hayatushangazi, kwa sababu the world where we are living, sickness cannot knock there. Magonjwa haingii hapo. Hofu ya maisha ya nini? Pressure za nini? Maisha yaendi sawa. Kwa nini nakupa pressure? Kwa sababu uko hapa, akili yangu imekuwa transfer, nawaza kuhusu ufalme na focus na ufalme. Na ndio maana nikwambia kuna vitu haviendi, achana navyo, focus na nini? Na ufalme wa Mungu, kwa sababu tuko huko tayari. Tumefikiria mji wa Mungu kwenye maelfu ya malaika. We are already there. Kama ulikuwa unasubiri Yesu aje twende kama ana, oh, utaachwa. Biblia kwenye Wathesalonike inasema parapanda ya mwisho itakapolia. Kumbuka neno ya mwisho maana yake kuna ya kwanza, ya pili, na tujui idadi, ila kuna ya mwisho. So wanaosubiria wanasubiria ya mwisho. As for us, hatusubiri ya mwisho, we are already there. Tuko huko tayari. Ukimpokea Yesu ndani yako, Mungu Baba, Mungu Mwana, wote wanakaa wapi? Ndani yako. Alafu tunasubiria tuende mbinguni. Mbinguni unaenda? Jamaa anakuja hapa mawinguni, anatulaki, tunanasa kama sumaku, anaishia tu hapo. Ghafla tu tumepotea. Papa, niko hapo na mlaki Bwana mawinguni namna hiyo. Hallelujah. Hallelujah. So we are already there. Maisha hapa duniani mzee, maisha hayaendi na madeni kibao. Wewe uko duniani, hama. Mpaka Bwana Yesu aingie ndani yako. Madeni si kitu, atalipaga tu kama akitaka. Kwa sababu nia yako ni kulipa, akija mbinguni unaenda mbinguni vile vile. Kuna watu mpaka leo hawajaelewa. Ngoja niwasomee tena. Inasema hivi. Bali ninyi kina nani tuliompokea Kristo Yesu, si ndio? Bali ninyi mmeufikia mlima Zion, mmeufikia mlima Sayuni. Mlima Sayuni ni wapi? Soma neno linalofuata. Bali ninyi mmeufikia mlima Sayuni, neno linalofuata. Na mji wa Mungu aliye hai. Na mji wa Mungu aliye hai. Uko wapi wewe? Niko kwenye mji wa Mungu aliye hai, nishafika. Nimefika lini? Siku nilivyompokea tu niliandikishwa pale. Najua kuna mtu hajaelewa mpaka sasa hivi. Basi rudi Yohana 10:27 kule. Tukaanze kule tena. Rudi Yohana 10:27. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. 28. Nami nawapa nini? My friend, uzima milele unapewa. Hauingii, unapewa. Nami nawapa uzima milele, wala hawatapotea kamwe. So uzima milele nimepewa siku nilipompokea Bwana Yesu. Kwa hiyo kumbe kuna watu ambao wamewahi kuingia Zion, alafu wakafanya dhambi, wakatoka wao wenyewe. Hivi ushawahi kujiuliza furaha ya wokovu wewe vizuri? Kuna mtu yuko hapa hajui hata furaha ya wokovu ni nini. Na ndio maana hakuna kitu ambacho unaweza kumpa mwanadamu ambaye amemwonja Mungu eti akamwacha Mungu, haiwezekani. Hakuna kiwango cha fedha, hakuna kiwango cha urembo, hakuna kiwango chochote kile ambacho unaweza kumshawishi mwanadamu ambaye anamjua Mungu akamwacha Mungu kwa ajili ya hicho, hayupo. Labda kama hajawahi kumuonja Mungu vizuri. Mungu ana raha yake wewe. Mungu anakuhakikishia kuishi milele. Kuna kitu kinaitwa umilele. There is no death. Hakuna magonjwa, hakuna kifo, hakuna taabu, hakuna shida. Mzee, ni kuburudika tu. Kuna watu wanaitwa wazee 24. Kazi yao ni moja tu. Wanasema holy, holy. Wakinama namna hii, Mungu amebadilika. Wanasema mtakatifu. Wakinama tena, wakibuka namna hii tena, amebadilika tena. Wanasema mtakatifu. So ni mtakatifu milele kwa sababu kila muda Mungu anabadilika. Wako hapo 24 elders. Achana na wale wazee wanne wale. Kisema nielezee uzuri wa Zion hapa sasa hivi, mtakubali kuondoka kweli? Zion na raha yake. Ukipata nafasi ya kuingia Zion utamani kutoka. There are times unaomba, unaomba, unaomba mpaka unaangalia saa. Kuna mzee mmoja alianza maombi, ila kuna watu Bwana Mungu amewapa neema. Eti tuende mbele za Mungu tukaombe. Tumeanza kuomba kwa pamoja ta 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 ta. He, tumechoka tukalala tukaamka. Siku ya tatu jamani tunaamka, tumeenda kula, tumerudi kwenye mambo ya kambi. Eti ni mzee linaamka linasema tumeomba masaa mangapi? He, masaa mangapi? Siku ya tatu. Kwa sababu kwenye Zion hakuna muda. So yeye amekaa na Mungu huko muda mrefu. Yeye anarudi duniani hapa, yeye anaishi ndio muda ule ule. Ni siku ya ngapi? Ya tatu. Toka alipopata madhabahuni pale, sisi tunamaliza kambi, tunaenda tunakula, tunarudi, ibada zinaendelea. Liko tu huko. Napiga tu shaka kaka kaka, merebebebebe, korudo bububa. Mwenyewe mko kwa Bwana umetamalaki. Hamna chochote. Jamaa anarudi anasema, anashika mic siku ya kipindi chake. Anasema baada ya masaa machache katika kuomba, Bwana alinipa fundisho niwafundishe. Masaa machache siku ya tatu. Masaa machache. Unajua kwa sababu gani? Huko Zion hakuna nini? Hakuna muda. There's no time there. Naomba nikutie moyo, mambo duniani sikucheleweshe haya. Hauna hela, Sio shida. Mungu akija unaenda. Nikisema Mungu akija unaenda, naongea unabadilishwa, unatoka kwenye umwili.